Page 8. Kuna masuala ya corruption ambao wameangazia hapa, na nikiangalia hapa wanasema like Kabila and Dos Santos, Kenya looters can run but cannot hide. So that is kuna huyu that is a former president, that is our Republic of Congo, na kulingana na gazeti ambao wanaona wakisema hapa, in Kinshasa, a courtroom fell silent last Tuesday as a former Congolese president, that is Joseph Kabila, was sentenced to death for money laundering. So the judgment based on a court that is a paper determined how billions vanished through that is a shell companies and family networks that fed off state coffers and send that is a shockwaves for and beyond the borders of that is a DRC Congo. So also now at the same time, also in their neighboring that is a country that is in Angola. So the children of a former president, that is Joseph Eduardo dos Santos, who died in exile in 2022, are also entangled in corruption cases after the kuna ile that is Luanda leaks reveal how public oil wealth has been siphoned into private that is empires. So even if hata huyu the late president wa kule alikufa akiwa exile. So it shows you that in our African courts there are serious thing ambazo zimekuwa zikiendelea pale, because tumekuwa tukiona that is kuna some of the president wamekuwa kimisuse the that is the public fund, then wakiondoka inakuwa scot free. But tumekuwa tukiona that is of late that is the court imekuwa sasa ikicome up in hand kuweza that is kuangalia haya mambo. So wakati haya mambo bado yanaendelea in other nini kwa hizo the two nations ambazo zimeangazia hapa, tukikuja nyumbani nikiangalia hapa that is pia gazeti la Standard wanaweza kuangazia kuna ile scheme ambayo ilikuwa kitambo ambayo ilikuwa inaitwa Anglo Leasing ambayo ilikuwa pale. So this the scheme built on a self that is a gold and a diamond export compensation sanctioned at the highest level, ambayo ilifanya that is 158 billion, about 10% of Kenya that is GDP then. So ukiangalia hii ni pesa ambayo iliweza kupotea, na kulikuwa na mwanabiashara ambaye alikuwa anahusishwa na haya mambo, alikuwa anaitwa Kamlesh Pattni, ambayo alikuwa anahusikana na hii maneno ya Anglo Leasing ambayo ilikuwa pale. So it shows you that if nini that is hii investigation ikifanyika vizuri, it doesn't matter kama uko in office or you're not in office, it means that bado sheria bado itakupata mahali uko pale, na hata kama that is ambaye alihusika. Nikiangalia hapa pia kotini kama pale Angola wanafikia pia the watoto wa the former president kwa sababu ya hiyo maswala ambayo yamekuwa pale. So bado tukiongelea mambo ya Anglo Leasing ambayo ilikuwa pale in 2014, kuna mambo ya Eurobond ambayo ilikuwa pale na iliweza that is tuliona kuna $2 billion that is estimated to 263 billion Kenya money ambayo pia iko in question. At the same time in 2015 tuliona mambo ya NYS ambayo ilileta kizungumkuti sana, na tuliona kulikuwa na scandal ambayo ilihusisha that is 9 billion. Na tuliona kuna some people ambao walikuwa apprehended, but hatujui kama vile mambo iliendelea. Then at the same time in 2019 kuna mambo ambayo ilikuwa inaitwa ya Arror and Kimwarer Dam project ambayo ilikuwa ifanyike pale Elgeyo Marakwet, na pia ilikuwa inahusisha that is 63 billion that is a Kenyan shilling ambayo that is tuliona that is the then Treasury Cabinet Secretary Henry Rotich ambaye alikuwa charged na corruption cases ambayo ilikuwa pale. So ukiangalia that is bado kuna standard gauge railway ambayo pia kuna masuala ambayo pia inaangalia hapa ya that is a 657.5 billion Kenya shillings ambayo pia inaangalia hapa. So ukiangalia hii ni pesa ambayo that is pesa ambayo zimepotea sana, na hii maswala ikiweza kuangaziwa inaweza kuwa mzuri. Na ukumbuke bado kuna maswala ya NHIF, bado kumbuke bado ukiangalia hapa kwa gazeti bado wanasema pia kuna house levy ambayo bado iko na mambo kadhaa ambayo yako hapa and so many other things ambayo iko pale, na pia SHA tumekuwa tukiona bado ikiwa na mambo mengi, na unakuta kila government ikiingia wanawekelewa that is madeni ya kulipa mahali fulani, na pengine kuna corruption cases ambayo ilikuwa inaendelea pale. So we are really waiting to see one kesi moja huku Kenya that is ambayo inahusisha mtu mmoja ambaye alikuwa in government, that is tuone kesi yake vile ambavyo itakuwa ikiendelea. So it is a thing ambayo naona imeangaziwa kwa gazeti la Standard, issue to do with corruption, and we are really hoping that hata zile kesi ambazo ziko kotini verdict yake itaweza kutokea vizuri na haki ipatikane.
Kenya si moja. Wacha kusema ati ukiona ati moja. Kenya ni thousands, ni millions of people.
Eh? Mm.
Hey, kuna watu wanakula smart.
Mm.
Hii Kenya wanakula, hey.
Mm. Mm.
Wamekula na wanakula hata saa hii.
Mm.
So wakiweza ambiwa kwanza kuangaliwa, I think tunaweza anza kutafuta, tuseme ati viongozi wote wenye ni corrupt wasisimame.
Mhm. Yeah. Wote. Yes.
I think Kenya tunaweza kosa, hatuna leaders hata mmoja, unless Maraga, Mheshimiwa Maraga ndio ninajua alishika Biblia akasema, "I swear before the living God, I have never taken a bribe and I will never."
Eh, eh.
Huyo tu ndio ninajua.
Hata fanya hivyo.
Wengine waambiwe wapite juu ya kamba, ikikatika kama umekula wataanguka kwa hiyo maji sana.
Eh.
So